Lakini kwa upande wa Abdulrazack Yusuph amevaa rainbow nyeusi na bukta rangi nyeupe, ambao unawakutanisha Karim Butu dhidi ya Abdulrazack Ham kwa upande wao wote wawili kabisa, na inaonekana ya kwamba kila mmoja akiwa bado anajiamini. Karim Butu anaonekana huyu ni bondia ambaye kidogo ameletea walakini hapa mashabiki zake, maana amechelewa makocha wakiambizana kwamba tulia kabisa kila mmoja, usije ukajipatisha pressure katika mapema kabisa, ikiwa ndiyo kwanza dakika ya kwanza ngoni kabisa. Ni pambano la raundi 4 kabisa, na moja kwa moja kabisa tunashuhudia ni kati ya Karim Butu dhidi ya Abdulrazack Ahmed katika uzani wa bantamweight kabisa. Karim Butu Abasa wameonekana sasa kila mmoja sasa pressure ikiwa imempanda sasa, hawapigani, hawachezi kwa vile ambavyo boxing inahitaji wacheze. Kwa pia vile vile anajiachia wazi sana, anakaa wazi sana kumwachia mpinzani wake nafasi kwa upande wake. Hii ni ngumu kabisa katika pambano hili. Karim Butu ameonekana kujiachia, anamsoma mpinzani wake, amepata alama sahihi. Tazama mpinzani wake nini ambacho lazima Abdulrazack Yusuph ameonekana kujikinga mara nyingi sana. Karim Butu ameonekana akiwa anajiweka vizuri kuweza wakati wake kushambulia. Abdulrazack Yusuph kwa upande wake sasa. Karim Butu sasa amekaa sana Abdulrazack Yusuph kwa upande wake. Na Karim Butu sasa anataka kupiga mieleka, amemtia ngeta mwenzake.
Kwa maana kwamba sekunde za awali alikuwa akiwa na mchezo huu huu kwa maana kukumbatia, kumpoteza rhythm mpinzani. So far raundi wameenda kwenye kona zao kwa ajili ya kuweza kupata marejezo. Ngoja tuweze kuona picha za marejeo, tujue nini ni nini na nani amepata kitu gani, lakini mchezo ambao ameonyesha katika namna ya kuweza kupunguza makali ya mpinzani wake. Lakini nikimtazama Abdulrazack Yusuph ni miongoni mwa mabondia ambao pia wana composure nzuri wanapokuwa ulingoni. Ndio wake anamwambia piga, tembea, tumia ringi zote, unajua ringi ni kubwa, tembea kwa kuslide. Kitu ambacho anachomwelekeza hapa, piga ukiwa una slide, kwa sababu ukislide unampisha mpinzani, akija anakukosa, unatengeneza chumba, unapiga, unatoka. Unaona anavyomwambia piga ukiwa uwe unahama.
Kabisa. Na ni pambano kati ya Karim Butu dhidi ya Abdulrazack Yusuph. Karim Butu amevaa bukta rangi ya kijivu kwa rangi ya wardi, lakini pia vile vile akiwa amevaa. Kwa upande wa Abdulrazack Yusuph amevalia bukta rangi nyeupe akiwa na rimboot nyeusi pamoja na gloves nyeusi, na ni raundi ya pili kabisa katika pambano hili la raundi 4. Pambano la raundi 4 linakutanisha kilo 53. Ni raundi ya pili hiyo kabisa, na wanatia na ngeta, yani kile kile ambacho ni kama ni maboxing wanaondoka sasa. Sahihi kabisa. Karim Butu ameonekana kutulia kabisa, punch ambayo kwa upande wake. Lakini nini hasa ambacho unakizungumzia kwa upande wa Abdulrazack Yusuph kwa upande wake hivi kidogo kama ni kumzuia ama kujipumzisha, kwa upande wake anatumia njia hiyo. Njia hiyo ni sahihi kabisa ndani katika sheria za box
Mshambuliaji anayekushambulia, lakini pia inakupa nafasi ya wewe kuweza kupumzika, ila wakiacha kukumbatiana wataonyesha kukumbatiana, wataonyesha mchezo mzuri. Huku kukumbatiana mara kwa mara ndo kwanza raundi ya pili kutaharibu ladha ya pambano lao, kwa sababu tazama wanavyoanza wote wanajua kupanga ngumi, lakini changamoto inakuja pale mmoja akiona maji anataka kuzidiunga, basi mapema anakumbatiana, watatuonyesha mchezo mzuri zaidi.
kabisa. Ni kati ya Karim Butu dhidi ya Abdulrazack, na Karim Butu amevalia na kwa upande wa Abdulrazack amevalia bukta ya rangi ya hatari kabisa.
Kama kile ambacho umekizungumza Somba, kwa upande wao wataharibu ladha ya pambano lao, kwa sababu unajua raha ya pambano watu wakiona mukicheza kabisa, mukipigana, kwenye kukumbatiana pia unamaliza nguvu nyingine, kwa maana unamzuia mtu kwa nguvu na anajipapatua kwa nguvu ili usiweze kumshikilia mtu anataka akupige kwa upande wake. Hawa bado ni vijana, damu inachemka kwa boxing. Na hii pia ni fahari kabisa kwa J Boxing kuja na pambano hili kwa hapa nyumbani visiwani Zanzibar, kwa maana pia mapambano haya tumekuwa tukiyashuhudia mara kadhaa kabisa na ulingoni 2024. Hali ya kuwa hiyo sio sahihi kabisa kwa bondia kukaa miaka miwili akiwa bado hajapanda ulingoni. Na ndio kama vijana kama hawa kabisa, mchezo huu unajua kwamba tulikaa miaka 50 kuweza kushuhudia ukirudi katika pambano hili la uzani wa bantamweight ambao unakutanisha Karim Butu dhidi ya Abdulrazak Yusuf. Abdulrazak Yusuf huyo hapo ambaye anapatiwa maelekezo hapo kutoka kwa kocha wake pia kwa upande ambayo anazimulia. Joto limekuwa ni kali kabisa na ndani ya ulingo. Muona hapo. Karim Butu pamoja na Abdulrazak wamejaribu kila mmoja akimpiga mwenzake, lakini wanakosa kuwa tukiuona mwanzoni kabisa kila mmoja anatuma ngumi zake akiwa hana hata hana ile consistency nzuri ya kusema ya kwamba atulie kwa upande wake. Kila mmoja sasa anapiga tu, kwa maana akumpatia maelekezo yale yale ambayo alimpatia kabisa. Yani namwambia rusha ngumi, kaa pembeni. Ulingo ni mkubwa kabisa, lakini sasa tayari Butu dhidi ya Abdulrazak Yusuf kabisa. Na Abdulrazak ameonekana kuwa ni wa moto kabisa katika raundi hii ya tatu. Ameonekana kuwa ni wa moto sasa, anataka liwote liwale na liwe. Anataka kwa knockout amalize, lakini sasa inaonekana ni ngumu kabisa kwa hili pambano. Kwa maana Karim Butu naye pia anaonekana ni unaizungumziaje Somba hii? Kwa sababu
Mpinzani kwa maana kwamba alikuwa anataka kumchota, anaona kama maji yanazidi unga na mvua inakuja. Yes, oh, Abdulrazaki anashambulia, kamweka kwenye kona, kamweka kwenye target, anapiga hapa kati, anapiga jeba, anapiga combination vizuri, anataka kufungua kibanda tu, iko physically fit, kwa maana kwamba kadondosha mifuko ya simenti 30 na matofali 40, kwa maana kwamba uweze kupita popote pale. So far pambano limekuwa nzuri sana na wote wanashambuliana, na nimekwambia tu kama wanakuwa hawashikani, wote wana akili ya kupigana, na spidi ambayo ameanza nayo Abdulrazak Yusuf kidogo kama ameanza kupungua katika raundi hii, kwa sababu alikuwa ameanza kwa kasi, anashambulia vizuri, anapanga ngumi, anamweka kwenye kamba Mbutu. Tazama namna ambavyo, kwa sababu kadri muda unavyosonga ndivyo ambavyo na mpinzani naye anakusoma. Wote wanapigana, na wasipoangalia kuna mmoja anaweza akakutana na knockdown hapa, kwa sababu wanashambuliana pasi na kuweka gadi. Lakini pia hawa amekuwa akipelekwa sana kwenye kona, na hii inamsababishia sasa mpinzani kuweza kujipanga vizuri, kwa sababu amekuwa ashambulii bali anajikinga zaidi namna hiyo. Tazama namna ambavyo Mbutu. Hii ni raundi ya tatu, pambano la raundi nne, pambano la uzito wa bantamweight, kwa maana kwamba kilo 53. Mbutu ni huyo mwenye bukta kama kijigo, macho tuone, sawa. Lakini kwa upande wa Abdulrazak Yusuf ni huyu ambaye yeye mwenye bukta nyeupe, ring boot nyeusi pamoja na glove nyeusi na kuchezesha, kwa maana anaambia jamani, msikumbatiane. Na Wasira, nikwambie tu njia nzuri ya mabondia wakishikana, ukitaka kuwaamulia ni kuwatenganisha na kuwaambia wapigane pale. Ukitaka kuamulia unawatenganisha afu unaambia piganeni.
kabisa ni raundi ya tatu imekamilika hiyo kwa Karim Butu pamoja na Abdulrazak Yusufu, na mwamuzi wa kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kufundisha, lakini pia vile vile kazi nyingine ni ya kuamua huo mchezo, kwa maana huo mchezo umekuwa ni kwamba, lakini hichi ni kitu ambacho tunakiona kwa Karim Butu, anaamua kujilinda, anaweka guard usoni kwake huku akiwa anaangalia chini, hamtizami hata. Kila mmoja tayari anapokea maelekezo kutoka kwa makochas katika hiyo ni raundi ya nne kabisa ambayo tunakwenda kuishuhudia kabisa hivi sasa imalizika, na kila mmoja anapokea maelekezo kwa upande wa kocha wake, na hiyo ni raundi ya mwisho Katika uzani wa bantamweight uzito wa 53 kati ya Karim Butu dhidi ya Abdulrazak Yusuf. Mwamuzi wa mchezo huo katika pambano hili ambapo Karim Butu amevalia bukta ya rangi ya pinki kwa kijivu, lakini kwa upande wa Abdulrazak Yusuf amevalia bukta rangi nyeupe na ring boots. Shuhudia hapo. Ni pambano la nne, ni pambano la raundi ya nne hili ambayo tunashuhudia hapa. Hatujajua litakwenda kuishia vipi, lakini mimi naona ya kwamba mtu mmoja naona ya kwamba mara nyingi sana litakwenda kumaliza likiwa na sare, lakini yote kwa yote tuache tuone raundi ya nne jinsi ambavyo itakavyokuwa. Karim Butu pamoja na Abdulrazak Yusuf kwa upande wake, kila mmoja sasa Abdulrazak Yusuf akiwa kila mmoja anajiwacha wazi kwa hivi sasa, hakuna hata mmoja ambaye anajilinda. Kikubwa ambacho anachokifanya kwa upande wao ni kuhepa tu, ni kuji uso. Karim Butu ameonekana kurudi nyuma kabisa kwa upande wake, lakini Abdulrazak Yusuf ameonekana kumfuata Karim Butu, kila mmoja sasa akiwa anataka kumtarget vizuri. Tambo ambazo zinaendelea huko kidogo sasa hapo ameonekana sasa kuchangamka kabisa. Karim Butu ameonekana kufanya mashambulizi kwa upande wake, lakini yote kwa yote hakuweza, ni mtulivu kuweza kulenga kwa usahihi kabisa katika yale maeneo hatarishi ambayo anahitajika kabisa kulenga kwa upande wake, na amejaribu kupiga ngumi kadhaa. Karim Butu huku anakoelekea huku kwa upande wake huku atakwenda kuanguka, maana ameonekana sasa kuelemea ringe kwa ukubwa sana kwa pamoja na Abdulrazak Yusuf. Wakumbuke kwamba hiyo ni raundi ya mwisho kabisa kwa upande wao, ikiwa kila mmoja sasa anapaswa kutumia vizuri, na watu wameonekana sasa kuanza kupoteza wameonekana kupoteza pumzi kwa upande wao, wanatamani kengele imalize hapo, ama kila mmoja pia ajaribu pia kupata, anatamani kila mmoja apate japo pointi moja sekana kwa wote wawili kabisa. Raundi ya nne imetamatika, ni raundi ya mwisho kabisa kwa mabondia wa bantamweight na moja kabisa ni raundi ya nne na raundi ya mwisho ambayo imewakutanisha Karim Butu aliyevalia Yusufu aliyevalia bukta rangi nyeupe na ring boot nyeusi pamoja na gloves nyeusi kwa upande wake, na moja kwa moja kabisa iwo na uzito wa 53 ikiwa ni raundi nne kabisa, ikiwa na mwamuzi katika mchezo huo referees alikuwa ni matokeo kwa majudges. Nini hasa kwa upande wao wataamua? Je, ni sare kwa mabondia hao wawili ama ni nani ambaye atakayefanikiwa bantamweight, pambano la uzito wa 53 kwa mabondia hawa, kwa Karim Butu pamoja na Abdulrazak Yusuf Butu ambaye hapo unamuona akiwa amevalia bukta rangi ya pinki kwa weupe huyo bukta nyeupe, yeye ni Abdulrazak Yusuf. Lakini pia vile vile nikukumbusha kwamba pambano hili limeandaliwa haya ni jumla mapambano 13 ambayo tutapambano hapa katika ulingo huu wa usiku wa Boxing in Paradise, na pambano kubwa lao kabisa ambalo ni main card, ambao pambano hili ni katika uzani wa welterweight ambapo itawakutanisha Masudi Shame pamoja na uzito wa 66. Lakini pia vile vile ikiwa bado waamuzi majaji, ikiwa majaji bado wanaendelea kupiga tathmini zao, sababu yanachangwa changwa kabisa, tuweze kuona hatima majaji wameamuaje, nani ni mshindi katika pambano hilo la bantamweight, katika pambano lililowakutanisha. Nakumbuka ya kwamba pambano hili unalishuhudia katika televisheni yetu pendwa kabisa ya Spice Media. Langu jina Pasomba ndiye ambaye nipo naye kwa hii siku ya leo kabisa kutoka pale Wasafi Media ndipo ambapo nipo naye na shirika ambayo atakayopambanwa, ikiwa hilo ni pambano la nne katika usiku huu wa Boxing in Paradise. Mapambano mengine ambayo atakayopambanwa ni kati ya Hamad Haji dhidi ya Abbas Mwa raundi 4, lakini pia vile vile Suleiman Sheha dhidi ya Andreas Sabini ni kati ya Dickson Mkisopile, wale swahiba zetu wa Mbeya,
Wakina Moisa.
akina Moisa Mwakisopile hao kupambana dhidi ya Hassan Farid katika uzani wa cruiserweight. Lakini pia vile vile hili Itakuwa ni pambano la raundi 6, na moja kwa moja kabisa turudi kwa Mudhakiri Simba.
Are you ready? And now I have results for the judges. And I am ready to let you know the score of the judges. Bona matokeo ya majaji wote watatu juu ya pambano letu la usiku wa leo. Karim Butu akiwakilisha kona nyekundu, Othman Abduri, his score 39 to 37. Othman Abduri amescore marks 39 kwa 37. She score 39 to 37. Judge number 3, he scored 39 to 37. Red corner to blue corner. The winner is the winner for unanimous decision is from red.
Yeah. What's up? Fast bag and the building, by the way.
DJ Neptune.
When I score, when I score. But you dey steady collect.
Pokoli.
Si alinikuta ba ba ba, akaniomba be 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 vile sina niona.
Karim Butu pamoja na Abdulrazak Yusuf.